Buda, unasikia sasa vile unanishow hiyo story ya nini? Ya April. Unasema unataka tukuwe na Friendsgiving.
Friendsgiving May. April is already gone.
Buda, situkome.
Nini?
Situkome.
So April.
Saa hii tutakuwa tukome. Ndio.
Yeah, itakuwa iko. But then ni like na birthday yangu pia itakuwa ishapita by the time tunaonana tena hapa.
Ah ah. Tunaonana tena hapa.
Eh.
So utatupatia recap.
Ah, recap lazima, recap.
Recap.
Mm?
By the way, unajua kuna kitu juzi nimekuwa nikiona mpaka iko na court cases, mambo ya DNA.
Aha.
Acha kucheka.
Bro, acha nikwambie kitu.
Mambo ya DNA.
Ukisemaga hiyo, unasemaga DNA. Eh? 100, hata niseme hii story ya DNA sana sana huwa ina affect wanawake. As in,
Mbona si mabudiscus?
sasa wewe ukipanda mbegu mahali, si mbegu ni yako, huwezi kataa mbegu yako.
Haya, we sikuwa pa.
Sasa issue inakujianga, wewe ulipanda mbegu,
Ehe. Mhm.
haikupandika. Mtu mwingine akapanda same same garden, ikamea, lakini sasa ni ya
Ate kupandika. Eh. Kwani ma blank shots?
bro, hapa nje people are, hata niseme inasemanga aje, people are bringing up children that are not theirs. A lot of people.
True. Wengi, wengi sana, wengi sana.
Yeah.
Na sijui mbona DNA iko ya problem. Mtu anakuitisha ati buda, nataka huyu mtoi niende nikampigie DNA. Wewe unakwama na yeye.
Mbona kwani niamini? Kwani sijui nini nini nini?
Wewe unakwama na yeye.
Unadhanianga mimi ni
Si hiyo inakuwa already it's a red flag cause sasa
unasema una mentioning DNA, nyumba inageuka comedy.
ai kuuliza.
Comedy.
Ai DNA unasema nini?
Eh?
But mi Kenya mi husemaga nini poverty na ni yani poverty ndio inafanyaga mtu hata akose kujua hiyo story ya DNA. Kuzuu utaniambiaje uko na watoto 7 na wote ni wadogo na bado unataka kuongeza
And then there is this inaitwango aje? Sijui mbona watu
Watu
poor, siwezi sema poor.
wanaitaga nini, marginalized ama nini, ama wanaitaga nini?
Umaipata tu mtu like hana job, hana like ako tu, alafu ako na watoto saba na ni stairs.
Yuko.
Unajua watoto stairs?
Umenikumbusha, cha nikwambie hii story before tuendelee. Umenikumbusha. Sasa there is a man, this is a true story. There is a man mwenye ako pande za sijui ilikuwa ni Kisumu nilikuwa nasoma ama nini. Jamaa sahii ako 65 lakini anaitaga watoi wake na register buda. Unaona ile ati ile mchongoano ati kwenyu mko wengi mpaka mnaitwa na register.
Ili si sasa kwake si mchongo hata.
Kwake si mchongoano. A true story, mpaka yeye mwenyewe anasemaga siwakumbukagi na anatoa kitabu buda. Hii ni documentary nimecheki. A Kenyan man.
What? Ako na watoto wangapi? Approximately.
Approximately sasa ilikuwa inasemwa hivi na stages. Ako na watoto, au watoto wako na watoto, au watoto wako na watoto. In short, ako 65 lakini hao watoto wako na watoto.
Mtu ngoja, mtu ako 65 years.
Ndio maana nakwambiaga poverty inafanyaga sijui na ni aje huwa wana survive.
Mtu ako, unajua poverty na ukiwa idle.
Unapiga procreation mbaya sana.
Ai, mna hapa tupanya msee.
Kuzamana.
Ta, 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 ta. Stairs.
Shughuli shughuli.
Unapata uko na watoto sasa watoto saba surely utapeleka wapi?
Buda anaonyesha mpaka kitabu nafunguliwa hivi buda. Watoi amewachonga. In short, kama in total alikuwa na wahesabu watu kama 200 hivi. Ka 175.
Extended.
Hiyo ni familia yake.
Sinasema watoto wake, watoto watoto wake na watoto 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 wake.
Watoto wake na watoto watoto wake.
What?
Buda. Hai. Lakini bibi pia ako na watu kadhaa. Ako na wanne.
Miwe inaguzaguzangwa.
Anapita huku anakula sapa, akipita huku anakula breakfast, akipita huku amepiga lunch hivyo. Unaona? Watu huku nje, oh, hata speaking of hizo hizo places za huko. There is something, kuna kitu imetokea. Juzi tulikuwa Pastor Ezekiel. Sahii kuna church Korongo buda. Watu 50, ni watu 56.
Yeah. 50.
Mpaka wanakosa kutoka ati kwa hiyo kanisa mpaka wanakuja na ma DCI.
50 something, yeah.
Unakumbuka hiyo story?
Mimi hata nashangaanga. Naitanga aje? Is it religious something?
Na ni juzi watu wametoka kuwaniwa juu ya Ezekiel Shakahola.
Juzi kulikuwa na story ya Shakahola, and then sasa this is in Rongo, it's na some in huku Kisumu, I think.
Huko hivyo mahali.
How do you become such, sijui kama ni sycophancy ama ni nini, sijui I don't know what inaitangwa aje. Like unakuwa unabebewa, hiyo ni kubebewa akili.
Mimi sijui.
Unatoa akili, unaambia pastor, shika, ndio hii ni yako, ni bebe, tunatumia yako.
Literally. Literally. Ni bebe tunatumia yako leo.
Eh?
How did we find ourselves hapa?
Wengine walidedi wakifanya rituals za kupanda, sijui wamepanda miti juu, alafu like
Nilikuwa naona hiyo story ilikuwa shady buda.
how do you, like religion inafanyanga ni nini? What is wrong with people?
I don't know. I don't know. Sijui kama ni
I'm sorry to say this, but a big number of these people are women. And anywhere there is women, there is kids. Yeah. So how do you subject a kid to such a thing?
But mi husemaga wewe umezaliwa kwa hii dunia ukuje ufuate kenye mama yako na baba yako wanadu.
Hmm?
Unacheki?
Yeah.
So ye hana say hajui.
Si nasema sasa inabaki anasafa.
Before anajua it's too late. Jamaa amekuwa mkubwa ako huko makampas ndo anaanza kuona yenyewe hapa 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 no.
Hey, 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 hey.
But mi ulizaga what point ndio mpaka ati wanakataa kutoka mpaka wanakuja na DCI. Chief ameshindwa kazi.
Apparently those people are still in police custody for like 30 days wakingojea nini investigations zikamilike.
Nasikia hiyo story eh.
So I don't know, maybe we'll have they'll put us in the know.
I hope so. I hope so. Pia
Juu hata story ya Shakahola, how did it even end? Ama it's still ongoing in court?
mi sijui, mi nashuku cause hata ni kama iliisha. Juzi nimeona juzi kuna inside gani?
But that guy is still inside. Anaitwa nani huyo?
Ezekiel ama nani?
Yes, anaitwa nani?
Alikuwa kuna mtu mwingine, there is someone else.
This yeah.
But juzi nimeona kama video ime resurface ikisema vile hiyo place ishaanza kurudi back to normal. As in people are going to churches.
Kawaida.
Yes. So mi sijui, lakini vile nimekushow nimeanza kurudi kuongea na Saja, Mungu aniweke pazuri. Hiyo mambo ya kuwekwa kibrainwash wache ikae.
Hiyo brainwashing nashanganga, how do you get brainwashed to such an extent and then you subject your children to such?
Kids kwanza.
Because yes, it is okay for you, you are a grown up, uko na akili yako, do it, but your children.
Hiyo ni noma, hiyo ni noma.
Anyway.
It's a bad thing na sijui but watu hujipataga hivyo. Unaona? Mtu hata unashindwa ni aje nini. Lakini we move regardless. Mambo ya dunia ni mengi.
Mse, hii nini?
Mambo ya dunia hata.
Pope pia alipass
By the way, na kumekuwa na story mingi buda.
na but hey.
Hai. Hai.
I saw a procession. See, I don't know, siwezi ita but people wamevaa some hats. Unaona when you watch movies, zile unaona zile movies za watoto, how a witch is portrayed. Like ni mtu alafu amevaa kitu kikape kiko na tumacho, gap ya macho, alafu kinakaa cone.
Kikitu hivi kikono.
Yeah, there was a whole group of people kwa hiyo nini ya Pope. Na ni I think ni hao, sijui I don't know, ni part of the church. Like 50, 60, 50, 100 people wamevaa hivyo.
Hai.
Hey.
Buda, kwani mimi nilikuwa naona nini tofauti?
Ah, mimi sijui ulikuwa unaona. So nilikuwa like, and then I saw someone comment, actually it is an ongoing discussion online. Like, sitaki kuongelea, I don't want to talk anything negative about church.
Church.
But hiyo mazishi wase wanasema sorry. Wase wanasema hey, hi, hi.
Hapo kidogo.
Hiyo mazishi hata kama ni ya Kikristo, ai,
Actually there's a lot.
there's a lot of question marks.
Hata si, shida sio hiyo. Hata umenikumbusha kuna vitu nimekuwa nikiona online ati wase wanabeba nini Procession in different countries to celebrate hiyo death ya Pope. Ati wanaibeba for almost 20 kilometers na kuna watu specific wanafaa kubeba hiyo sijui sanduku, mafadha, sijui aje.
Mafadha.
Yani sijui, maybe ni vile mi si mkatho ama kitu kama hiyo, but
Nikwambia hii wiki hiyo wiki hiyo mazishi imekuwa tu like there's been so much online like
mpaka unashindwa what's not happening.
Hey, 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 lakini
Juu mambo ni mengi alafu haujui hata. But mtuambie, mi kwanza najua nitapatana na nyinyi na mtaniuliza hii swali na mi pia nitawauliza hiyo kitu ni nini? What is this fuss about ati lazima kukuwe na procession in almost every country. Nimeona ya Colombia, nimeona ya Mexico. I'm yet ya US naona ilikuwa imebebwa na watu watano. Hizo za Colombia zenye nakushow buda ni watu mbao. Pande moja kiinde, pande moja kiinde.
Lakini sio imagine kubeba hizo makofi for 20 kilometers.
For 20 kilometers.
20 kilometers ni ka distance. 20 kilometers ni kutoka Nairobi hadi like Clayworks.
Buda, usicheze. Hiyo ni nini mob sana.
Eh,
But either way, turudi kwetu. Kuna mabig wigs wawili wamekuwa sijui shida yao ni nini bana.
back home. Sio kama kuwataja Mulamwah na Obinna.
Najua Mulamwah na Obinna, what is the problem?
Eh, but it is a very fun beef. I am loving it. I'm loving it. Hey, I'm loving it. And then I don't know, unaona kama kuna venye unaweza kuwa una beef na msee, alafu mtu out, watu wako out, totally outside of this story wanataka kudandia hii beef like
Actually nimeona kuna sijui ni jina ni actually nimesahau hiyo jina.
kuna msee mwingine pia alisema ati yeye pia na bibi yake waliblokiwa kitambo, sina Mulamwah bado.
Na nani? Juu ya hiyo story?
Ah, sijui waliblokiwa kwa nini. Unajua mambo ya watu ni ngumu.
Ni deadly. Oh, acha hata nikusomee.
Lakini Mulamwah mimi hata niseme, unaona Mulamwah alikuwa na show. Hii show I don't know where people get this notion ati kama ni mimi nafanya show, ati kama sasa au celebrities kama walikuwa na expect kila mtu apatiwe an individual invite, but the show was ilikuwa ticket based and the tickets were sold out.
Ilikuwa lit. Na hata bado hawako wameshow up.
Exactly. So wenye wali show up, wali show up na walilipa show vizuri. So I don't know where this sijui bloggers wanatoanga, lakini bloggers unajua, oh, they start up anything.
Wanakuwaga na mambo mengi.
Eh, so msee tu alisema, ah, hiyo show hata iko na maceleb nini nini, ati ilikuwa na ma upcoming content creators.
Nakumbuka nikisoma hiyo article actually.
Eh, so niko like, yani umekaa chini kwa note, show haikuwa like they didn't have to attend. Eh, kila mtu akona mipango zake.
Si kila mtu ako na mpango zake. Mi husemaga kila nyani na starehe zake.
Eh, so alafu nani sasa, alafu ikasema sasa wase wanasema nani anakuanga so opinionated.
Kwa vitu za watu.
Obinna. Eh, anakuanga so na vitu za watu.
Ever.
Like he talks about everyone.
But yeye ikikuja ni yeye noma.
Sasa na ikifika ni kwake inakuwa ni inakuwa ni issue.
Ish, ish. Ish, ish.
So I think hata mimi ni sinema hata iendelee.
Ni sinema ingine hapa.
Kenyan Prince pia akarukia hiyo story, akabash Obinna like you guys, you are entertaining us.
Lakini nimecheki wase kadhaa hata hapa naona akina sijui akina Andrew Kibe, lakini kuna jamaa mwingine anaitwa Tanzanian boxer anaitwa Karim Said, popularly known as Madonga Mtukazi.
Ah, Madonga mtu kazi. Yule jamaa alikujaga hapa alikuwa na fight na alikuwa na nani? Ehe.
Huyo msee sasa ako anajuaga kuride on hivyo vile umesema.
Eh, Kuraidon ka story.
Kuride on hiyo ka story hivi na kanaenda na kanaenda na anasonga nalo. Nacheki ndio mi nashindagwa. Hey, saa ingine hata kama ni kuride on kitu, si upambane na hali yako, tafuta watu wako.
Ah. Eh, anza beef, anza kitu yako.
Anza beef yako, anza beef yako, tukujue na jina yako wewe mwenyewe.
Songa nayo. Eh.
Nacheki?
But it is actually, nasemanga it is part of entertainment. I don't know, but maybe it is not even that serious. Of course it is, haiwezi kuwa that serious, but let them do their thing.
He, buda.
Let them do their thing.
Na kitu ingine.
Eh.
Tena Mulamwah ameacha nani mtoto mzuri pale hivyo.
Mtoto. Sasa ameachwa.
Ah, mi hata mimi mnanibo.
Ukiacha unaachika.
Kwani mna date ya nini? Ya Trizex?
Eh, lakini sasa kuna mtu nimeona amecomment leo ati Sasa alikuwa na hiyo story ya Mulamwah in perspective.
Ah.
Ati wewe kama as a woman ukipitiwa na Mluya. Mluya akipita na wewe na kuacha na alafu akuacha ukiwa na mtoto. Ah.
Kai.
Ah.
Man, but we need pia kuangalia hawa wase, hata kama we ni celebrity ama nani, wao watu hupitia vitu.
Utafurahia hapa nje.
So definitely.
Unajua everybody lives a normal life.
Yeah.
Like mtu anaishingi tu maisha yake. So
Yani hiyo 24 hours yako inakuwaga
24 hours yake ni different, 24 everyone's 24 hours is different.
But either way, we hata acha nikupe history before hata tumalize. Naona tu nani director wetu anatuambia tumebakisha kitu kama 4 minutes hivi.
Yeah.
So unakumbuka ukinishow watu wana raise watu wao wenyewe? Umefanya nikakumbuka story fulani. Sasa kuna best yangu, hey, I'm sorry but nitaambiana tu hii story. Sasa kuna best yangu bado Marunga. Si amepigwa kicatfish kama vile ulikuwa unasema, na akaambiwa kuna wajunia wawili matui no buda. Cha kucheka.
Kwenye kuna na kwa kuna mbegu ya twins. Kuna
There we are coming there. Sasa buda, sasa si kijana ameambiwa yo jue hii shughuli ni ya Yeah, si kijana hivyo hivyo na akakuwa up to the task.
Ni yako.
Akakuwa anatokea nini vitu kama hizo. Buda. Tell me why wewe unaenda kuona mjunior, una, for example, si kuna dem, mi naenda kuona mjunior na kupata wewe umeshikilia mmoja.
Unasikiaga ile sauti ya unaona radio, ukishika simu karibu na radio ile tu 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 buffering.
Tell me why.
Hey, hey.
Kijana siku moja ameamua, wacha nipige impromptu. Anapata Chris pale ameshika mmoja nga, na yeye anaambiwa karibu president, shika wako nga.
Ana
Usikia hapo ndo alikuwa ananishow, alianza kujoin dots hapo ndio. Mambo ikakuwa tu dead.
Si wake.
Si wake. So hii story tukipeleka mbele chapu chapu namaliza. Tukipeleka mbele usikii nani, huyu jamaa anasema kapata sasa wako watano buda. Wote wanapigwa na mind game. But kwa hao watano kuna mmoja yake yake ndo mwenye twin, unacheki?
Kuna mmoja ndio mwenye mbegu, the actual father.
So nikakuja nikajiuliza, mazee huku nje si tunapitiaga vitu mingi. Wewe unaona hao ni wanaume watano wamewekwa pause almost 1 year, maisha yake iendelee.
Bro.
Yeah.
Yeah.
So huku nje watu wanaishi ki gangster. So mi bado tutaendelea tu tukisema tuko bado kwa hiyo mental health mpaka ile siku tutapata solution ya hii.
Talk, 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 talk.
Talk, talk, talk. Ni kuongea na watu waache kukaa hivi. Sasa ona kama nimekupata hapo, hatubongi, mi niko na mashida zangu, lakini mi najua huyu Morio pia yako hapa.
Aje.
Aje.
Na ama tuinoni wangu.
Ati.
Anafanya nini hapa?
Sasa ni kama walikuwa wanaambia huyu ni best yangu. Huyu ni best yangu.
Lakini kama lakini watu kupangwa nao
So huku nje please talk.
kupangwa nao unapanganga hadi unatoshea kwa desk.
Kupangwa nayo utapangwa mpaka utoshee buda. Please talk na maisha pia isikugonge sana.
Yeah.
Inaweza kutandika.
Take it easy, take it easy.
Take it easy.
Ile venye tunasemanga, if you can't solve it today or tomorrow, it's not worth worrying about.
It's not worth worrying about.
Yeah.
But with that, kindly follow us, share, subscribe. Na tunapenda vile hiyo traction inaendelea. Tunawapenda sana.
Mnatubamba sana.
Mbaya sana.
Kuona sinema kama hujasubscribe ni makosa. Thank you very much.
Na uhit hiyo subscription hapo, ukiweza pia nini bell hapo notification, utafurahia.
Sinema zinakuja kwa wingi.
Na wewe pia utafurahia. Unacheki?
Yeah.
Ama aje Gathe? Kuna kitu unaweza taka kuongezea? Ama uko best?
Mbarikiwe tu. Na mkuwe na productive week.
Wiki iwabambe. Wiki iwabambe mbaya. Mbaya ya deadly. Ama aje?
Vile inafaa.
Adios.